Shirika la umeme nchini TANESCO limetakiwa kuongeza wafanyakazi na kukiimarisha kitengo cha ukaguzi wa dira za umeme majumbani, hatua ambayo itasaidia kuwabaini kwa haraka wezi na wahujumu wa nishati ya umeme. Tahadhari hiyo inatolewa katika kipindi hiki ambacho shirika hilo limekuwa likikumbwa na hujuma za mara kwa mara za wizi wa umeme, nyaya na mafuta ya transfoma ambavyo inadaiwa kutumiwa mitaani kwa shughuli mbalimbali. Amina Saidi kutoka Mbeya anatuarifu zaidi.
Tukio la wiki hii, TANESCO mkoa wa Mbeya limemkamata Bi Agnes Mwakisambwa na mpangaji wake wote wakazi wa Mama John jijini Mbeya kwa tuhuma za kujiunganishia umeme moja kwa moja kutoka katika nguzo iliyo jirani na nyumba yao. Mhandisi Amos Maganga ni meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya na afisa usalama wa shirika hilo Cyprian Rugazia wanalizungumzia tukio hilo na hatua zinazochukuliwa.
Zile mita zinaitwa smart meter zimechokonolewa, kwa maana kwamba imetolewa kwenye mfumo wa kawaida kupelekwa kwenye mfumo ambao hauko kwenye utaratibu, kufunguliwa bila idhini ya TANESCO na kuibiwa umeme. Baada ya kupita mle kwenye mita unapita nje.
Kwa hiyo kwa hivi sasa tutakachokifanya ni kwamba sisi tutaondoa umeme katika mita zote zinazolisha nyumba hii. Na niseme tu hapo hapa ili lieleweke vizuri kabisa kabisa kwamba kurudisha huu umeme pamoja na mambo mengine yote, tuna vipengele vitano katika ile barua yetu.
Katika maelezo yake, Bi Agnes Mwakisambwa na mtoto wake Lusokelo Kasaki ambao walazimika kuchukuliwa na usalama kwa hatua za kisheria, wamesema hawakuwa wanafahamu chochote juu ya hujuma hiyo kwa sababu hawatumii dira moja na mpangaji wao huyo waliomtaja kwa jina maarufu la Cash Money, ambaye hata hivyo inadaiwa alitoroka baada ya kuwaona mafundi wa TANESCO.
Sijajua kitu, maanake mimi naishi kule ndani. Na mimi nina mita yangu na yeye ana mita yake.
Ghafla ameshtuka. Pamoja na hayo, kuna matatizo mengi mengi ambao wanafuatia na mpangaji, ndio maana hata hili limemshtua zaidi.
Na hapa wanashauri
Ni vizuri kwa namna nyingine kutembelea zaidi viongozi MATANESCO kwenye mita kuzikagua, maana sisi ni maraia tu, hatujui vyombo vya TANESCO jinsi ambavyo vinatoa nini umeme.
Meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya Mhandisi Amos Maganga amesema tukio hilo ni la sita kwa mwaka huu na ni mwendelezo wa hujuma zinazofanywa kwa shirika hilo, ambapo mwaka jana mpaka hivi sasa hasara ya zaidi ya shilingi milioni 230 imepatikana kutokana na wizi wa mafuta ya transformer, nyaya na umeme. Na hapa anatoa rai na tahadhari kwa wananchi.
Kwa hiyo ni si tu kwamba watupe hizo taarifa, lakini sana niwaambie wananchi kwamba waache.
Amina Saidi, Star TV, Mbeya.